Serikali inaendeshwa na Mheshimiwa Rais Samia ni kuona lengo la wananchi wake mnaishi kwa amani na upendo tunaotumikia. Ndio maana tumeamua greda limeshafika mkurugenzi, linakuja, mtaona greda, tunaanza kuchonga barabara leo, tunaelekea sehemu zote za kupita za njia zimeshawekwa. Leo leo mtaona greda litapita tuko hapa hapa na kulia, hayatatoka huku, atachonga barabara zote, na tayari tuko na wataalamu wa TANESCO na maji na DAWASA, wakisha huduma zinapelekwa haraka iwezekanavyo. Ukapewa hati wewe, yeyote anayekuja kuliuza pale, huyo ni halali, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupongeze pamoja na wataalamu wetu kutoka Chalinze na Kibaha na wataalamu wa halmashauri, wamefanya kazi kubwa sana. Ndugu wananchi, nini mashahidi, wamekuja hapa, wamekaa wiki nzima, wamepima maeneo yote yako kwenye mfumo. Lakini wakati tunapima na sisi kuna watu walikuwa wanaendelea kununua, na mimi niliwaambia mambo ya kuuzwa yamesitishwa. Lakini hata wale waliowatapeli, kwa sababu leo tunaenda kumaliza utaratibu wote tumeshaweka, ndio maana nilitulia. Wakasema DC amemwogopa, sijui Mwarami amemwacha, yupo anatembea na panga. Unatembeaje na panga? Panga unaenda kuchinja bucha. Watu wakasema amemwogopa. Sijamuogopa. Buberwa yuko Keko ananyea ndoo. Buberwa ni nani? Nilimuona mtu mdogo mwembamba kama inguzo. Kwa hiyo tukachakata tukachakata, tumemaliza. Na mimi nataka nitoe pale, kuna wake wa Buberwa wale walioko pale, waambieni Buberwa watafute sehemu ya kuishi ndani ya siku 7. Pale pote tunachukua ni mali ya serikali. Na nimesikia kuna wengine wanataka wauze. Ukiuza umemuhonga Buberwa Mwarami, utakuwa umempa hela ya bure. Amejenga kwa eneo la serikali na amejipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Ndio maana niliwaambia udava udava alichokoza serikali. Kwa hiyo pale wale wake wa Buberwa najua mko hapa na baadhi yao tuliwasiliana, fanyeni utaratibu ya kuondoka pale, mmeona watafute sehemu ya kuishi. Ile yote ni mali ya serikali, maduka, zile nyumba zote. Tutafanya utaratibu watumishi wetu waishi. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 mtaona mchakato unaanza kumba kumba, lakini tukaona kabla tujaanza timbili timbili tuwakamilishie yale tuliyokubaliana, si ndio? Basi baada ya hapo tutafanya utaratibu, mkurugenzi atatoa ufafanuzi kidogo na kamishna ataongea. Baadaye tunaanza na mchakato. Wale ambao umekuja na pesa cash, unatamka kama wale wenye nyumba zao kuikiwa nani, unaenda pale unapewa utaratibu. Tunapiga kambi siku ngapi? 3. Ukimaliza hapo unaenda unaonyeshwa eneo lako. Wote mliojiandikisha hakuna mtu atakosa eneo. Hilo nataka niwahakikishie. Wanasema oh, wanauza, hatuuzi kitu. Sisi tumekuja kuwekea utaratibu hapa. Achaneni na wavimba macho, wanataka waharibu waendelee kuwaibia na kuwatapeli. Serikali inaendeshwa na Mheshimiwa Rais Samia ni kuona lengo la wananchi wake mnaishi kwa amani na upendo tunaotumikia. Ndio maana tumeamua greda limeshafika mkurugenzi, linakuja, mtaona greda, tunaanza kuchonga barabara leo, tunaelekea sehemu zote za kupita za njia zimeshawekwa. Leo leo mtaona greda litapita tuko hapa hapa na kulia, hayatatoka huku, atachonga barabara zote, na tayari tuko na wataalamu wa TANESCO na maji na DAWASA, wakisha huduma zinapelekwa haraka iwezekanavyo, ili mwanze kujenga muishi. Na tutajenga kituo cha polisi kwa haraka, tuweke hapa kituo cha polisi ili kuwe na ulinzi. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wananchi wake muishi vizuri.